Na mpenzi mtazamaji wa Kismaty TV nawe msikilizaji, karibu katika taarifa kimichezo. Na hizi ndo mechi saba za ubingwa. Ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Coastal Union ugenini juzi huko Tanga imeifanya Yanga izidi kujikita kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ikifanikisha jumla ya pointi 32. Matokeo hayo hapana shaka yamezidi kuongeza matumaini ya kutwa ubingwa wa ligi kuu bara msimu huu baada ya kulikosa taji hilo katika msimu minne ya mfululizo iliyopita. Baada ya kutafuna mfupa mgumu dhidi ya Coastal Union wakipasuka 1-0 ugenini dhidi ya Mbeya City. Yanga sasa imebakiza mechi saba ngumu ambazo kwa kiasi kikubwa zitaiweka katika nafasi nzuri ya kutwa ubingwa wa ligi kuu msimu huu ikiwa itafanikiwa kuibua na ushindi katika michezo hiyo yote. Katika michezo 18 ambayo Yanga imebakiza, mechi hizo saba ndizo zitaonekana kuwa na presha kubwa kwao kutokana na ushindani wa timu husika pindi zitakapokutana na mabingwa hao mara 27 kwa ligi kuu bora zilizonao sasa pamoja na viwanja ambavyo vitatumika kwa mechi baina yao. Mechi nyingine 12 ambazo hazionekaniki kama zitakuwa ngumu sana kwa Yanga kulinganisha na hizo sita ambazo bila shaka hata washindani wao wakuu wa Simba wanazitizama kama fursa kwao ama kuifanikisha au kuipua Yanga kileleni mwa msimamo wa ligi. Mechi hizo saba ni dhidi ya Polisi Tanzania, Mtibwa Sugar, Simba, Azam Namungo, Biashara United na ugenini dhidi ya Mbeya City. Licha ya kuwa na mechi moja nyumbani ambako imekuwa haisumbuli sana na Polisi Tanzania, Yanga ina mtihani mgumu dhidi ya mafandi hao katika mechi ambao wataicheza huko Moshi. Malengo yetu ni kuitwa ubingwa msimu huu na hakuna mechi nyepesi hata timu zinazocheza na Yanga. Hivyo sisi kwa upande wetu hatutodharau mechi yoyote. Okay, basi mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Kismaty TV, tunasema tunashukuru sana kwa mshabiki wa michezo. Paka hapo tunasema tuna la ziada, lakini kwa niaba ya wote waliweza kufanikisha kipindi hichi, mimi ni wako Jafet Sadiki kutoka hapa Kismaty TV.